Kwa wana Simba sisi bado tunajenga timu, na kama tunajenga timu tunaendelea kuangalia performance ya mchezaji mmoja mmoja, na ukiangalia wachezaji wote waliopata nafasi ya kucheza leo wameonyesha kiwango chao cha kila mmoja mmoja, na kocha nadhani amezidi kuwasoma vizuri. Kingine ambacho tulikuwa tunategemea sisi ni point 3, haijalishi imekuwa kwa magoli mangapi, lakini kikubwa tumepata point 3.
Kushinda kwa goli hili moja ambalo umechukua pointi 3 inaleta taswira gani katika kundi lenu?
Sisi tuondoka vinara, amini nakuambia, endelea kuitunza hii.
Unaondoka vinara. Na unaiona Simba Sports Club ina inafika nafasi gani katika mashindano haya ya Federation Cup?
Hata tukienda finali sio shida zetu.
Unaiona dalili ya Simba kufika finali?
Naiona nzuri kwa sababu kocha bado anaendelea kuwatengeneza kikosi, anaendelea kujenga kikosi chake kwa namna ya kipekee. Ukiangalia katika mechi tatu mfululizo zilizopita amefanya rotation kubwa sana ya wachezaji tofauti na tulivyotegemea. Hata leo tulitegemea ile first 11 yake ndio ingeanza, lakini amekwenda kubadilisha akaingiza kutokea sabu. Wengi tulitegemea kumuona Mavambo akianza, lakini Mavambo amekwenda kutokea sabu. Hiyo ni mategemeo makubwa sana, na unaona ni jinsi gani Fadlu anazidi kujenga kikosi chake kwa kutumia wachezaji aliokuwa nao, kwa sababu ana key players wakubwa na wote wanahitaji kupata nafasi ya kucheza. Ili umpe mchezaji nafasi ya kucheza, lazima umpe nafasi za kucheza aweze kuweza kumsoma na kujua huyu anafiti hapa kwa wakati gani na huyu anafiti hapa kwa wakati gani.
Tuizungumzie penalti ambayo aliyokaa Pin-Pin Camara kwa upande wako sasa wewe. Baada ya Pin-Pin Camara kuokoa ile penalti ulijisikiaje?
Furaha, bonge la shuti, alipiga kapiga kiufundi, lakini kipa aliweka umakini na akili mchezoni. Ndio kilichotusaidia.
Walikuwa wanamfanisha Kamara na Djigui Diarra sasa hivi.
Usimfanishe Kamara na vitu vya ajabu. Hiyo iko hivyo.
Kwa hiyo Diarra kitu ajabu.
Kamara ni mmoja, atabaki kuwa mmoja. Yeye yuko kwenye timu inayojengwa, wale wako kwenye timu ya ubingwa. Kwa hivyo watu wawili tofauti. Wanaamini wao ni mabingwa siku zote, lakini wamefungwa mechi tatu mfululizo. Kafungwa na Azam, kafungwa na Tabora na jana kafungwa na Al Hilal. Wewe uogopi?
Wanasema mnawachezea.
Kuchezea na vipi? Mpira unachezwa dakika 90, mpira unachezwa, mpira mchezo wa wazi. Panga kikosi chako, weka wachezaji uwanjani kwenda kuona matokeo. Yeye ndo kapanga vile Ramovic na yeye ndo amempa matokeo yale jana, amefungwa goli 2. Na sisi Fadlu amepanga kikosi chake, tumempa matokeo haya. Pointi 3 goli 1. Tukutane mechi nyingine.
Unahisi mtani siku ya jana aliferi wapi?
Anajua mwenyewe na balaa lake. Kila kitu alifanikiwa, mpaka ball boys alitumia timu yake, lakini kiko wapi? Kimemlamba, wameshenyetwa. Amini kwamba Simba atamaliza nafasi nzuri sana katika kundi lake, kwa maana nafasi ya kuongoza kundi, lakini kwa michezo hii ya shirikisho Simba anakwenda mpaka fainali.
Una lipi la kuambia mashabiki wa Simba kuelekea mechi zilizobaki?
Sisi mashabiki hatufi moyo, tunaendelea kujenga timu yetu, tutaendelea kuja sana sana viwanjani. Tutaendelea kumsupport msemaji, benchi la ufundi pamoja na wanasimba wote kwa pamoja. Tutaendelea kuja viwanjani, haijalishi kiingilio shilingi ngapi. Jana 3000 hakuwa wengi, leo sisi 5000. Umeona tulivyo hatujajaza, lakini mapengo ya jana leo tofauti.
Hamjajaza pia.
Yale ya mzee haya kijana.
We.
La kijana linafichika, au sio?